Wa Yesu, nasi tusijekuwa kama Yona. Yona akapanda merikebu kuelekea Tarshishi, upepo mkali ukavuma, dhoruba nazo zikavuma. Ndipo watu wakaulizana, ni nani chanzo cha mambo haya? Kura zikamwangukia Yona, akatupwa baharini. Yona akapanda merikebu kuelekea Tarshishi, upepo mkali ukavuma, dhoruba nazo zikavuma. Ndipo watu wakaulizana, ni nani chanzo cha mambo haya? Kura zikamwangukia Yona, akatupwa baharini. Yona akapanda merikebu kuelekea Tarshishi, upepo mkali ukavuma, dhoruba nazo zikavuma. Ndipo watu wakaulizana, ni nani chanzo cha mambo haya? Kura zikamwangukia Yona, akatupwa baharini.
Kama kulikuwa na microphone au walikuwa na vile viatu sumu ya panya, sumu ya panya. Ndio. Ndio. Haleluya. Haleluya. Ninawasalimu kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninawasalimu ninyi nyote mlioketi hapa, wanaume kwa wanawake, vijana kwa wazee na watoto wote kupitia jina la Yesu Kristo. Tunamtukuza Mungu wetu tena kwa sabato ya leo. Ametupatia neema ya kuwepo katika nyumba yake ya sala. Hivyo basi ninaamini kabisa ya kwamba kila mmoja wetu anayo sababu kabisa ya kumshukuru Mungu. Kuchungulia muda wako, chungulia, nakuruhusu uchungulie. Ili akili yako uiambie ni wasaa wa kula neno, hamna kuwaza mbali. Na leo hii tumekuja kula neno, si kweli? Kwani tuna haraka ya kwenda wapi? Hello? Mbona muitikii? Mnune, msinune, mpende, msipende, tunakwenda tu. Na ule muda ambao Roho atasema sasa haitoshi, tutasitisha, tutaomba, tutakwenda break. Maana tumekuja hapa kumwabudu Bwana, tumekuja kumsifu Bwana, tumekuja kuongea na nani? Wewe kama una mipango yako mingine, airisha, sio leo. Si ni siku ya kuwaza yaliyo ya Bwana? Ajabu tena huwa tukitoka tukikaa hapa kwenye miti tunaanza kuzungumza habari ya vikoba, sijui nini. Kwa hiyo kumbe badala ya kuombea mibaraka tunapaswa kumwomba Mungu atusaidie tumuelewe, achukue nafasi katika mioyo yetu. Ili kweli tunapokuja siku hii ni ya Bwana, tuwaze ya Bwana, tuzungumze ya nani? Ya Bwana. Namshangaa Bwana Yesu kila niendapo namkuta. Namshangaa Bwana Yesu kila niendako namkuta. Uende Zambia, hata kule Kenya. Haleluya. Popote unapokwenda Bwana yupo. Katika juma hili, hebu wapeleke marafiki zako kwa Yesu. Haidhuru ya kwamba unaishi nao hapa karibu, na wala haijalishi ya kwamba wako mbali. Mungu hafungwi na umbali, popote yeye yupo. Kwa hiyo tunapokuwa katika ibada hivi, unapokuwa unatafakari neno, Hebu mtaje rafiki yako katika maombi yako. Na uwe specific nini ambacho nataka Mungu amguse, Mungu aseme na yeye, badiliko gani ambalo unatamani kuliona katika maisha yake. Watoto, habari ya mchana. Watoto, habari ya mchana. Watoto wazuri wazuri. Hey, sio kuna wengine wana wivu wamenyamaza, wale wenye masauti makubwa makubwa. Hey, watoto wazuri wazuri. Hata kuongoka wataki. Kulikuwa na vijana wawili. Vijana wangapi?
Wawili.
Vijana wangapi?
Wawili.
Walikuwa wana